Sio, sio mimi.
Vipi, utaenda kumuona?
Hapana, siwezi. Yaani mwenyewe naogopa kufungwa. Eti kama nikimuona, yaani sijui nitamfanya nini yani. Sielewi.
Sawa, mimi nitaenda kwa sababu hakuna baya lolote alowahi kunifanyia.
Basi baridi jichenge.
Masela, unajua katika mtaa wetu kuna watu tunajifanya tunawajua sana, kumbe hakuna chochote ambacho tunachokijua kuhusu wao. Au nyinyi mnaonaje?
Yaani bila ushahidi na mashahidi mimi nisingezani kama Mazoea ndo angekuwa mchezaji wa michezo yote hii hapa na. Ila hadi kufikia kuua. Da, oya Masela, kuna kitu mimi nimejifunza. Usiwahi kumsemea mtu kuwa hawezi kufanya jambo fulani. Oa usichokijua wewe mwanangu, kuna watu hivi wanakijua ila hataki kukwambia. Yaani kiuhalisia mwanadamu ana kibadilika ile. Oya, ni zaidi ya mnyama au shetani. Maisha ya kibinadamu mwanangu, nakupa natural ujue.
Hebu tulieni Masela wachambaji. Kwani Mazoea na Hanifa ambe baba moja na mama moja. Baba moja na mama moja. Baba moja mama moja.
Oya, mtula kwanza. Afu nimekumbuka kitu. Hivi mnajua Mabuti na Mazoea ndugu wa baba mmoja?
Eh? Oya, hii kwa mchizi Mabuti alimbaka mdogo wake.
Kivipi?
Wewe si umesema Mabuti na Mazoea si ndugu? Sasa kwa mwanetu sikambaka ile ndugu yake mdogo wake ile baridi, au mimi nimekosea wanangu?
Kinda, nisikilize vizuri. Mabuti na Mazoea ni ndugu wa baba mmoja. Alafu si watu na Mazoea ni ndugu wa mama mmoja.
Mfika kati pupu nataka kupata homa. Jamani, hili yambe video. Mbona kama movie? Au mnaonaje?
Yaani inasemekana mama yake na Mazoea alichepuka ndani ya ndoa. Akamzaa Mazoea wakati huo Hanifa ashazaliwa. Sasa ndio ikaja kujulikana kumbe Hanifa na Siwatu ni ndugu wa baba mmoja. Alafu Mazoea ana baba yake. Sijui ndo nani huyo, ila ni baba yake Mabuti.
Oya, kwa hiyo Mabuti kambaka ndugu wa ndugu yake. Aga? Oya, si neno mo.
Hiyo noma mwanangu, unajua si msikitini tumesema haleluya na mashio umeitikia amen.
Da. Wasema mwanangu, maisha ya kibinadamu au kama ujue.
Na uchungu kama ndio mimi. Ila niwaambie kitu kimoja. Iki kijiwe tunajifanya masela, kumbe muda mwingine kama akina Khadija Kopa tunachamba umbea.
Wasa tuchambe umbea mboi kobelo nini? Mbona hivyo unachamba chamba nini sasa?
Wasia tuchambe umbea ujue hapa utaacha ndani kwanza futika bwana.
Oya wewe.
We koma.
Futika mtoto wewe.
Oya mboi, mshamba kachamba, tega sikio, asha kumbe nini?
Kajamba. Usitege kalio.
Oya mwanetu wewe vipi?
Futika wewe.
Oya wewe usitie neno tangoka meno.
We koma.
Asha kumbe nini potea.
Halo Danifa.
Halo, mambo.
Poa, shikamoo.
Marahaba. Hivi unapajua napoishi Ashi?
Napajua.
Sasa naomba nikuagize. Naomba uende kwa Ashi. Kamwambie Ashi anahitajika hospitali ya kata. Mazoea anataka kuongea naye.
Haya sawa, haina shida.
Maisha ni milima na mabonde, kila siku mapambano hayakomi.
Habari za saizi.
Kuja kama mawimbi, lakini moyo wangu haukatiki.
Salama mwana.
Mgonjwa wenu ameamka, ila anaomba kuongea na mtu mmoja mmoja.
Nilipoanguka niliinuka,
Sikujua, wewe nenda.
Hapana, ameomba kuanza kuongea na Siwatu. Siwatu ni nani?
Fanya haraka basi.
Chochote kitakachotokea, naomba uniite haraka.
ndiyo sababu sitarudi nyuma. Usikate tamaa, usiache ndoto zako, mbele kuna nuru njiani, usikate.
Si watu unanichukia?
Hapana, sikuchukii dada,
Kwa nini?
kwa sababu wewe ni dada yangu,
Lakini nilitaka kukuua.
bado wewe ni dada yangu.
Si watu mdogo wangu, licha ya mabaya yote bado unaniita dada.
Unakumbuka ile siku ulionibeba mgongoni na kunipeleka hospitali ukiwa umevaa kanga moja tu?
Unakumbuka eh?
Ile siku ndo nilijua kiasi gani unanipenda. Hukujali heshima yako kwa jamii. Ulifika hospitali na mimi kwenye hali ile. Ungefanya nini kama kanga yako ingekuvuka?
Ile siku nilikuwa nimechanganyikiwa kabisa, akili yangu ilikuwa kwenye mwili wangu, yaani sikumbuki hata nilifikaje hospitali. Na wewe ungeniacha kama mama, wakati wewe ndio ulikuwa faraja yangu pekee.
Nakupenda dada, nakupenda sana. Moyo wangu bado unaona vile ulivyokuwa unanipenda na kunijali.
Si watu. Wewe naye masikio yako mabovu.
Nakupenda kipenzi changu,
Hiyo ndo ya ngapi?
Ya tano.
nakupenda kuliko unavyodhani.
Mdogo wangu, si nilikwambia ndio mwisho tatu wewe. Kama maji angekuwa yatoshi mimi ningeongeza. Hemshika.
Usiwe na wasiwasi, na mimi siwezi kukimbia abadani.
Angalia afya yako mdogo wangu, kwa shauri yako. Si watu. Sasa ndo nini sasa? Sio una nini sasa wewe naye sina kutania. Njoo mdogo wangu. Njoo basi.
Nakupenda kipenzi changu, nakupenda kuliko unavyodhani. Usiwe na wasiwasi, na mimi siwezi kukimbia abadani. Kwani unadhani ni kipi kilichonifanya nikupende mpenzi fulani? Nilo tabasamu lako linalonifanya kuwatazama wengine nisitamani.
Na mazoea. Na mazoea. Na mazoea. Na mazoea.
Ndugu yangu, bado nipo, ila nimechoka tu.
Nikuache upumzike basi dadangu.
Ashi, unakuja?
Pole.
Ashi, nataka kuweka moyo wako huru. Kuna jambo nataka kukuambia. Naomba unisamehe, maana najua utaumia.
Sawa, jambo gani?
Mahusiano yetu yamedumu ndani ya mwaka na miezi kadhaa, ila ukweli kwa kipindi chote sikuwahi kukupenda kabisa.
Unamaanisha nini Mazoea?
Nilikutumia wewe kama kivuli tu kuficha mahusiano yangu ya mimi na mwenyekiti, kwa sababu nilikuwa natembea na mchizi pia. Mwanaume ambaye nilikuwa nampenda kwa moyo wangu wote ni mwenyekiti. Wewe sijawahi kukupenda wala kufikiria kukupenda.
Mazoea, mimi najua unasema hivi kwa sababu uko kwenye hii hali. Mimi naamini unanipenda.
Ashi, sitaki nikuache na kifungo, nataka nikuache huru. Mimi sikupendi. Nimejitahidi kukupenda lakini nimeshindwa.
Yanauma, yanauma.
Sasa kama unipendi, kwa nini ulituma watu waje kumbaka dada yako?
Nilijikuta nina wivu, nilitaka unipende peke yangu. Najua mimi ni mbinafsi, lakini nilichokuwa nakipenda kutoka kwako ni vile tu ulivyokuwa unanipenda. Nisamehe Ashi, nisamehe kwa kukuumiza.
Mazoea, bora hata usingeniambia. Kama ulifikiri unaniacha huru, basi umenikosea. Kama nilikuwa kwenye kifungo cha miaka 10, basi sasa hivi ndo umenitupa kwenye shimo Mazoea. Na hiki kifungo unachonifunga ni cha maisha Mazoea. Asante sana Mazoea. Asante kwa kila kitu. Asante kwa muda wangu. Asante kila kitu ulichonifanyia. Asante, nashukuru. Asante kwa kunipa fundisho Mazoea, kwamba mwanamke unaweza kuishi naye hata miaka 10 na asikupende. Kweli mwanamke ndo mwalimu wa waigizaji wote duniani. Asante sana.
Ujana, ujana maji ya moto, usiombe ukipenda ulompenda kupendi, haswa ukizama kweli changamoto hazishi sababu kutomoyo kuwaka moto. Hivi haya mapenzi mi sijui yanaka kitu gani.